Hii ni sehemu ya pili ya movie yetu kali inayoitwa The Three Lazy Sisters in the Village, na tunaendelea pale tulipoishia. Siku ya leo dogo kawapeleka mabinti wa kishua kwenye shamba la mihogo. Sasa kabla hata hawajaanza kuchimba mihogo, Amira akang'atwa na mdudu mguuni, wakamfunga kitambaa mguuni kisha wakarudi naye nyumbani. Kufika nyumbani wakamkuta Aunty Dora anachambua mboga ya majani. Mmemfanya nini mwenzenu? Sisi hatujamfanya kitu chochote. Kafanya nini sasa? Anti, inabidi tumpeleke Amira hospitali kabla ya maambukizi hayajaenea mwilini, maana kang'atwa na mdudu na wala hatujui ni mdudu gani. Mlikuwa wapi? Tulikuwa kule shamba. Mwanangu, ingia ndani, weka kisu kwenye moto kisha niletee hapa na mafuta ya chikichi. Kisu cha moto? Dogo akaenda kuchoma kisu chap chap. Hapana anti, usifanye hivyo, tumpeleke hospitali kwanza. Subirini kidogo. Kisu cha moto hicho kimeletwa. Kuona kisu kinavyotoa mvuke wakaanza piga kelele. Kama ulikuwa huyajui mafuta ya chikichi ndo hayo hapo. Kwa Tanzania yanazalishwa sana mkoani Kigoma. Kwa jina maarufu ni mawese. Pande za Nigeria wanayatumia sana pia. Wakamkamata vizuri Amira, kisha Aunty Dora akaunguza sehemu yenye jeraha ili kuondoa sumu. Sasa naona mabinti wa kishua wameanza kuzoea maisha ya kijijini. Leo wapo wanachapa ugali bila hata kulazimishwa. Hakuna wakishua kwenye njaa. Leo last born ambaye ni Audrey anaonekana anatembea mwendo wa kukata tamaa kabisa. Sijui anaelekea wapi. Havana, mbona Audrey hayupo ndani? Atakuwa kaelekea wapi? Umeshamwangalia nyuma ya nyumba? Nimeshamtafuta kila kona ya hii nyumba lakini sijamuona. Unasema kweli? Ndiyo. Twende tukamtafute. Kwa bahati nzuri dogo akakutana naye. Audrey, Audrey, unaelekea wapi? Hivi unapajua huko unapoenda? Niache, kaa mbali na mimi. Nataka niende kwa baba yangu. We ni kichaa nini? Kwa hiyo unaenda sehemu usiyopajua. Ukipotea je? Unataka kumpa mawazo mama yangu, si ndio? Aya, rudi nyumbani. Audrey anaendelea kwenda mbele. Nimesema rudi nyumbani, usinishike sasa. Audrey anarudi nyumbani akiwa na hasira, huku dogo anamgeza Audrey jinsi anavyotembea. Leo dogo sijui anafanya kitu gani hapa. Mara anatokea mrembo akiwa anampiga picha. Unafanya ujinga gani hapo? Nani amekwambia unimoleke na hicho kidude? Samahani, naitwa Zoria. Nachukua picha tu na hii kamera yangu. Zinanihusu nini hizo picha zako? Umekosa sehemu nyingine ya kupiga picha hadi uje unipige na mimi? Mimi nachukua picha na video tu kwenye hichi kijiji. Embo ondoka hapa nisije kukuumiza. Binti akaondoka. Sasa binti hajakoma, kafika sehemu kakutana na kundi la watoto linatembea barabarani huku likiwa linapiga ngoma. Akaanza kuwapiga picha. Anajitia mzungu kwa watoto waliovurugwa, acha waanze kumtoa nduki. Kwa bahati nzuri dogo akatokea kwa mbele na kuwatishia panga, wakaondoka zao. Binti uzungu wote ukaisha, akala chocho huyo. Sasa hapa yuko anatembea akiwa anaangalia picha alizopiga kwenye kamera yake. Kwa bahati mbaya akagongana na Havana. Samahani, nisamehe, sikukusudia. Naitwa Zoria, wewe unaitwa nani? Naitwa Havana. Oh, unaishi maeneo haya? Mimi nipo na dada zangu, tunaishi kwa anti yetu huku, lakini tumekuja kutembea tu. Vipi kuhusu wewe? Hapana, mimi siishi huku na nimekuja kutembea na baba yangu tu. Kuna ujenzi anafanya huku. Sawa, kamera yako ni nzuri, unaweza jaribu kupiga picha? Ndiyo, naweza. Zoria akaanza kumfundisha Havana jinsi ya kupiga picha. Baada ya hapo Havana akaenda mbio mbio kwa dada zake kwenda kuwapa umbea. Kuna nini kwani? Kitu gani kinakukimbiza hivyo? Nimepata rafiki mpya jamani. Nimepata rafiki mpya. Umepata nini? Nimepata rafiki mpya kutokea hapa kijijini. Hapana, ni kama sisi. Anaitwa Zoria, amekuja hapa kijijini kutembea, ana kamera na alikuwa anapiga picha nyingi hapa kijijini. Nahitaji maji, ngoja kwanza nikanywe. Akaondoka. Baba, siamini kama nimepata rafiki mpya hapa kijijini na nimempenda sana. Oh, sawa. Ni mkazi wa hapa kijijini? Hapana, amesema anaishi kwa anti yake yeye na dada zake, pia na yeye anatokea mjini. Sawa binti yangu, hakuna shida. Leo wamekaa hapa wanamsubiri rafiki yao mpya, ndo amefika hapa. Nimefurahi kukuona. Mi pia. Mambo poa. Hawa ni dada zangu Audrey na Amira. Oh, kiukweli nimefurahi sana kuwaona. Wakawa wanakimbia kimbia wakiwa wanacheza kwa furaha sana. Samahani kidogo, kuna movie nyingine nyingi baada ya hii kuisha. Nitakuletea kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Ili wa kwanza kupata movie hizo nitakazokuletea baada ya hii kuisha, na kuomba ubonyeze hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa ya movie mpya za nchi za nje kwa lugha yetu ya Kiswahili. Sasa tuendelee. Siku ya leo Zoria akaja kuwatembea marafiki zake.
Karibu Zoria. Dogo akaanza kuvuta kumbukumbu. Huyu si ndio niliyomsaidia alivyokuwa anakimbizwa na wale madogo? Subiri, mbona kama sio mara ya kwanza kuonana? Afu huyu ni binamu yetu. Binamu yenu? Ndiyo. Oh, nimekumbuka, alinisaidia siku moja hivi nilivyokuwa nakimbizwa na watoto kipindi napiga picha. Nashukuru sana kwa kunisaidia siku ile. Hakuna shida, ila uliniudhi sana ile siku ulivyokuwa unanimoleka na kile kidude cheusi. Wakaanza kumcheka. Ni kamera bana. Siku ya leo Zoria akawapeleka marafiki zake kwa baba yake ili awaone. Baba, hawa ndio wale marafiki zangu niliokuambia kuhusu wao. Nani Amira? Mimi hapa. Amira, Avana, Audrey. Nimefurahi kuwaona wote. Sisi pia baba. Mwanangu aliniambia kuhusu nyinyi na sasa hivi namuona ana furaha sana kwa sababu alikuwa mpweke kabla ya kuonana na nyinyi. Lakini pia nyumba ambayo mnaiona hapa ni nyumba yangu. Njoeni niwaonyeshe. Okay baba. Kisha wakaanza kutembea tembea kuangalia mjengo. Nilikuwa sijakutambulisha. Huyu jamaa anaitwa Jerry. Kumbe alikuwa anafahamiana na Auntie Dora kitambo sana. Na hapa ndo wamekutana baada ya miaka yote hii. Baada ya miaka yote hii, lakini tumeonana tena. Hivi rafiki yangu yupo wapi? Dah, ni histori ndefu kidogo. Lakini kiufupi rafiki yako aliumba kidogo kiuchumi, kwa hiyo amewaleta mabinti zake kwangu. Ila akiwa sawa kifedha atakuja kuwachukua. Dah, hebu nisaidie namba yake. Akampatia. Akiwa eneo la ujenzi wa nyumba yake, akaamua kumpigia rafiki yake. Waliongea sana, ila mwishoni akamwita kijijini ili kumpa michongo ya biashara. Na leo ndo amerudi kijijini. Wanaye walifurahi sana kumuona baba yao tena. Jamaa akaenda hadi sehemu ya ujenzi wa nyumba ya rafiki yake wa kitambo sana. Wakapiana michongo ya biashara na sasa anaelekea tena mjini. Naomba muendelee kumheshimu hivyo hivyo Auntie Dora. Na waahidi naondoka kwenda mjini, lakini siku si nyingi nitakuja kuwachukua. Mabinti wameanza zoea kuishi mazingira ya kijijini. Hawana noma kabisa. Mara gari linakuja hadi uani kwao. Anatoka mwamba. Maana yake amesharudisha mali zake na amekuja kuwachukua mabinti zake kwa ajili arudi nao mjini. Leo dogo hajataki kubaki na yeye anaondoka nao. Huu ndo mwisho wa movie hii inayoitwa The Three Lazy Sisters in the Village. Lakini nakuomba usubscribe chaneli hii kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupata movie mpya nitakazokuletea kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.